Yana msingi wake, na ndio maana tunaita mwanzo. Narudia tena, kila maono ya mtu yana msingi wake, na ndio maana katika tafsiri ya kawaida ule msingi tunauita mwanzo. Msingi ni mwanzo wa kila kitu. Bwana atusaidie. Msingi ni mwanzo wa kila kitu, kwamba mwanzo wa huyu mtu alikuwaje. Ndio maana leo sikufichi rafiki, kuna watu walikuwa matajiri wanabadilisha magari kama nguo, lakini leo wanatembea kwa miguu. Simewaona mitaani? Ukifuatilia mwanzo wao ndio ulioharibiwa, na nani aliyeharibu na alikuwa na nia gani ndani ya maisha ya huyo mtu, tutajua. Namba mbili, sikilize vizuri, narudia hichi kwa wale ambao hawajaweza kukishika vizuri. Kila maono ya mtu yana msingi wake, na ndio maana sisi tunauita mwanzo wake, si ndivyo? Ehe. Namba mbili akasema kama msingi wa uchumi uliharibiwa, ni vigumu sana kutatua changamoto hilo bila kujua msingi ulikosewa wapi na nini sababu. Mimi nilikwambia sina injili za kutiana moyo. Tuko sawa sawa eh? Hizo zitafuteni huko kwingine, mimi sina. Tuko sawa sawa eh? Hili tatizo hapa nikikutamkia leo utaenda kufanikiwa. Kama kilichokufilisi hatujakijua, utaendelea kufilisika. Kuna kitu unaelewa? Utaendelea kufilisika. Sio kwamba utashika fedha, utashika. Lakini changamoto ile ya kushika fedha zitulii mkononi itaendelea kwa sababu tatizo halijatatuliwa. Na ndio maana nimetaka leo tupite kwenye kutatua changamoto zile. Baada ya hapo Alhamisi tutapata neema ya matamko, si ndivyo? Bwana Yesu atusaidie. Narudia tena, kama msingi wa uchumi uliharibiwa, ni vigumu sana kutatua changamoto hiyo ya uchumi au kutatua tatizo la uchumi, kwa sababu anasema hivi, anasema kama msingi wa uchumi uliharibiwa, ni vigumu sana kutatua changamoto hiyo bila kujua msingi ulipokosewa. Kama bila kujua msingi ulikosewa wapi na nini sababu ya msingi huo kukosewa. Sasa tuko hapo. Kama msingi wa uchumi uliharibiwa, ni vigumu sana kutatua changamoto hiyo bila kujua msingi ulikosewa wapi na nini sababu ya huo msingi kukosewa. Kwa ni ngumu kutatua ile changamoto bila kujua. Sasa tuende sawa sawa. Anasema kuharibu msingi wa uchumi, vitu ambavyo vinaharibu msingi wa uchumi ndio hivi hapa. Namba moja, vitu ambavyo vinaharibu msingi wa uchumi. Yaani msingi wa uchumi wa mtu uweze kuharibika. Uweze kuharibika anasema vitu vinavyoharibu msingi wa uchumi wa mtu. Anasema namba moja, msimamizi mwenyewe wa uchumi. Kwa mfano, unaweza ukawa na biashara, ukawa umemwajiri mtu, si ndivyo? Uelewi yule uliyemwajiri msingi wake ukoje. Kuna kitu unaelewa? Au wewe uliyesimamia mradi wako haujui au haujasimama kwa kujielewa kwenye ule mradi, ila unafanya ili maisha yaende. Kuna utofauti wa kusimamia mradi kama ndiyo maono yako, na kuna utofauti wa kusimamia ili maisha yaende nisikose mia mfukoni. Ni vitu viwili tofauti. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kinachoporomosha uchumi wa mtu, kwanza ni kuto kujielewa wewe msimamizi au yule uliyemweka awe msaidizi wako, anaweza kuwa mlango wa kubomoa msingi wa uchumi. Ndio maana kuna watu wameweka wafanyakazi kwenye biashara zao, badala ya kwenda zikafanyaje? Zikashuka. Elewa vizuri sana, alafu Roho Mtakatifu akupe neema. Bwana atusaidie. Lakini pia akasema kinachovuruga pia uchumi wa mtu ni kuibiwa nyota. Mtu akiibia nyota amekusambaratisha, kwa sababu vitu vyote vinapatikana ndani ya nini? Ya nyota. Ndio maana Yesu wakati amezaliwa hakujitambulisha kwamba yeye ni Yesu, ila nyota ilimtambulisha kwamba yeye ni wa aina gani. Mtu ukiwa na nyota ustahili kuitangaza bidhaa yako, bidhaa yako itatangazwa na ile nyota yako. Kuna kitu unaelewa? Kwa nyota huwe inaongea. Lakini pia akasema madeni, roho ya madeni inaporomosha msingi wa uchumi wa mtu, roho ya madeni. Na ndio maana sikufichi, kuna mtu Mtu wakati anaenda kukopa huwa atakaki ushauri. Naongea uongo? Ukimwambia subiri kidogo, subiri kidogo tuangalie, sasa hivi jamani, muda umeenda kule kule, nasubiriwa kwenye kulipa pesa za watu. Hata kama kuna mtu amekwambia tuingie kwenye maombi ya mfungo kwanza ndo ukakope, ngoja nikachukua alafu tutaingia. Lakini tayari kumbuka, madeni ni kifungo. Bwana Yesu atusaidie. Madeni ni kifungo ambacho kinamuita mtu kuingia ndani yake, na kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni shughuli. Ndio maana kuna mtu hata ikope 50,000 analipa miezi miwili. 50,000 tu kakopa, lakini miezi miwili ni mtumwa. Kwa madeni yanaharibu na kuathiri sana msingi wa uchumi wa mtu. Lakini pia namba nyingine akasema, baada ya madeni ni kukopesha. Kukopesha kunaharibu msingi wa uchumi wako, kwa sababu kuna watu wenye nia mbili. Kuna mtu mwenye nia ya kulipa lakini anachelewa kulipa, si ndivyo? Na kuna mtu ambaye anakopa lakini hana nia ya kulipa. Sasa utaendaje? Utaendaje? Unakuta mtu anatembea barabarani anajiita ni mwenye pesa, lakini pesa haziko mikononi mwake, ziko kwa watu, na ajui anapewa lini. Inaporomosha uchumi wako. Kama ulikuwa unataka kupiga hatua hapo, utapiga hatua na fedha ziko kwa watu. Ipo hiyo kitu. Ulisikia yule baba aliyekuja kushuhudia hapa baada ya kutamka tamko, anasema anaenda kudai pesa zake, akaambiwa apeleke upumbavu wake huko. Si ulisikia shuhuda yake? Baada ya moto kuwaka kule, wenye kudai, wenye anayewadai.